Habari ya wakati huu mtazamaji wa Dodoma RS TV, karibu katika mkusanyiko wa yaliyojiri juma hili ndani ya mkoa wa Dodoma, yakiletwa kwako na mimi Helen Minja. Habari kuu juma hili ni maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani maarufu kama Mei Mosi mwaka 2026 ambayo kimkoa yamefanyika katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, ambapo rai imetolewa kwa wafanyakazi wa mkoa huu kufanya kazi kwa bidii kuanzia ngazi za juu hadi zile za chini, kwani uwepo wao ndani ya makao makuu ya nchi ni fursa. Katika kipengele cha afya kwanza, utaungana na daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, Ipyana Mwambwalwa, akizungumzia uzazi wa mpango. Na katika kipengele cha hazina za Dodoma utafahamu kuhusu pori la Swaga Swaga lililopo katika wilaya ya Chemba. Kwa taarifa hizo na nyingine nyingi, mtazamaji, karibu ungane nami mwanzo hadi mwisho wa mkusanyiko huu. Rai imetolewa kwa wafanyakazi wa mkoa wa Dodoma kufanya kazi kwa bidii kuanzia ngazi za juu hadi chini, kwani uwepo wao ndani ya makao makuu ya nchi ni fursa. Akihutubia umati wa wafanyakazi waliojitokeza kwenye maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi mwaka 2026 yaliyofanyika kimkoa kwenye uwanja wa Jamhuri jijini hapa, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule alisema
Kazi na utu. Ndugu wafanyakazi wenzangu, naomba nitumie fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya pekee ambayo ametujalia siku ya leo kuweza kushiriki hitimisho la maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani katika mkoa wetu wa Dodoma. Lakini kipekee niwashukuru sana viongozi wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA mkoa wa Dodoma kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya wafanyakazi. Asanteni sana. Pia kwa dhati ya moyo wangu niwashukuru sana wafanyakazi wote wa mkoa wa Dodoma kwa kushiriki kikamilifu katika maadhimisho haya, tena kwa bashasha kubwa sana, ambako nimeona mkipita mkifurahi na kusherekea siku hii kwa furaha. Hongereni sana watumishi wote. Aidha, mbele yenu nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuwajali wafanyakazi na kuifanya siku hii adhimu kuendelea kuwa ya furaha na wafanyakazi kuendelea kuchapa kazi kwa bidii ili kufikia malengo yaliyokusudiwa katika kutekeleza Dira ya Taifa ya mwaka 2020-50. Nimefarijika sana siku hii ya leo kupokea maandamano ambayo yameratibiwa kwa weledi na umakini mkubwa wa vyama vya wafanyakazi yaliyoanzia katika viwanja vya Bunge na kuja hapa katika uwanja wetu wa Jamhuri, sambamba na maonyesho ya dhana zenu mbalimbali za kazi ambazo mmekuwa mkizitumia kila siku. Hakika mmedhihirisha umoja na mshikamano mlionao wafanyakazi wote ndani ya mkoa wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Ndugu zangu wafanyakazi, kwa kuwa serikali imeendelea kuwajali wafanyakazi na kuendelea kuboresha maslahi yenu, ni wajibu wetu kuendelea kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za utendaji kazi ili kuleta tija kwa ustawi wa mkoa wetu na taifa kwa ujumla, inayotokana na utulivu, weledi na maarifa ya wafanyakazi. Na niwakumbushe tu maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya dhamira yake ya kuleta tabasamu kwa Watanzania wakiwemo Wanadodoma. Niwakumbushe kuwa sisi ndio waleta tabasamu kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Rais akiweka miundombinu ya majengo, vifaa vya kutolea huduma peke yake havileti tabasamu. Tunaoleta tabasamu ni namna tunavyotoa huduma kwa wananchi wale. Kwa hiyo niwahimize tuendelee kufanya vizuri ili wananchi wa Dodoma wafurahie serikali yao.
Aidha, Katibu Tawala Mkoa wa Dodoma Dr. Khatibu Kazungu Amewapongeza wafanyakazi kwa kujitokeza kwa wingi na kushiriki katika maadhimisho hayo.
Nitumie nafasi hii kwa namna ya pekee kabisa kuwashukuru na kuwapongeza wafanyakazi kwa kujitokeza kwa wingi na kuweza kushiriki katika tukio hili muhimu. Niseme tu kwamba wafanyakazi wote mjisikie ufahari mkubwa. Siku hii ni siku yetu sisi, tujipongeze na tufurahie mambo ambayo siku zote tumekuwa tukiyafanya katika utumishi wa umma. Sisi kama mkoa tuko vizuri, tumejipanga. Naomba niwahakikishie kwamba mkoa uko salama na hali ya usalama inaenda kuimarika kadri siku zinavyoongezeka. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuwakaribisheni sana watumishi wote wa umma na wa sekta binafsi katika ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dodoma. Mnapokuwa na maoni, mnapokuwa na ushauri, mnapokuwa na mapendekezo ya namna ya kuendesha mkoa wetu wa Dodoma.
Naye mratibu wa vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA Bwana Audax Stefano amewasisitiza watumishi wa umma kujitoa kwa kufanya kazi kwa bidii ili kusaidia kuifikia dira ya maendeleo 2050.
Tunaomba serikali ishughulikie kero zetu tulizowasilisha kwako kupitia risala hii na kuzitafutia ufumbuzi kwa maslahi mapana ya wafanyakazi na taifa kwa ujumla, kwani wafanyakazi ni tabaka muhimu katika ustawi wa taifa letu na kufikia dira 2050.
Baadhi ya wafanyakazi bora walioshiriki maadhimisho hayo na kupokea zawadi kutoka kwa mgeni rasmi walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Mwalimu Tatu Mwangu, ni afisa elimu taaluma wa jiji la Dodoma kupitia division ya elimu ya awali na msingi. Najisikia vizuri kuona kwamba ninatambulika, juhudi zangu zinaonekana, mwajiri au msimamizi wangu anatambua na anathamini uwepo wangu katika ofisi yake. Kazi tunazozifanya ni nzuri za kuelimisha umma. Tunafanya kazi kwa kushirikiana na wenzetu kwa idara mbalimbali na divisheni na vitengo vilivyoko ndani ya division ya elimu ya awali na msingi. Kazi kubwa iliyofanya nifanikiwe au sababu kubwa ya kufanya kwamba mtu ufanikiwe na kuteuliwa kuwa mfanyakazi hodari ni ile hali ya kujitoa, na kujitolea katika mambo mbalimbali kufanikisha lengo la taasisi au lengo la division tunafanyia kazi.
Naitwa Jamhuri Matimba Mshokela. Tunashukuru mpaka hatua hiyo. Kama mtumishi wa siku nyingi, kuna maboresho makubwa ambayo tunayaona kupitia serikali hii ya awamu ya sita, hususan maslahi ya wafanyakazi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kauli yake ya Mei Mosi mwaka jana ilivyokuwa pale Singida kuhusu kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Ni dhahiri kuna vitu ambavyo tumeona, ongezeko la mishahara na maslahi mengine ya wafanyakazi kama alivyoahidi yanatekelezwa. Yamkini hawezi kutekeleza yote kwa wakati mmoja, lakini hatuwezi kusema kwamba serikali haijafanya kitu kabisa. Hapana, kwa sehemu kubwa serikali imetufanyia mambo mazuri sisi kama wafanyakazi.
Mtazamaji, karibu katika kipengele cha afya kwanza. Leo tunakwenda kuungana na daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, Ipyana Mabwalwa, akizungumzia juu ya uzazi wa mpango.
Kwa majina naitwa Dr. Ipyana Sibise Mwabwalwa, ni daktari katika hospitali ya mkoa wa Dodoma. Nipo katika kitengo cha magonjwa ya wanawake na uzazi. Leo tutapenda kuzungumzia kwa habari ya uzazi wa mpango. Cha kwanza kabisa lazima tujue nini maana uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango hii ni njia au ni mbinu ambayo mtu hutumia au wanandoa hutumia kwa ajili ya kupanga na kuamua idadi ya watoto na muda wa kupata watoto hao. Kuna njia za aina nyingi za uzazi wa mpango, lakini kuna njia kubwa mbili za uzazi wa mpango.
Ambazo kuna njia ya uzazi wa mpango ya muda mrefu na njia za uzazi wa mpango za muda mfupi. Kwenye njia za uzazi wa mpango za muda mrefu, ndani yake kuna njia za uzazi wa mpango ambazo ni ya kudumu na kuna njia ya uzazi wa mpango ambazo ni za muda mrefu lakini sio za kudumu. Njia za uzazi wa mpango za kudumu ni kama kwa mwanamke tunakata mirija ya uzazi, kitaalamu inaitwa BTL, na kwa mwanaume tunakata ule mrija spermatic cord, kitaalamu inaitwa vasectomy. Na njia nyingine ambayo ni ya muda mrefu lakini sio ya kudumu ni kutumia kitanzi ambacho anawekewa mwanamke. Hichi muda wake inaweza kufika miaka 10 mpaka miaka 12 ndipo tunatoa. Lakini kwenye njia za uzazi wa mpango ambazo ni za muda mfupi, zipo njia ambazo zina vichocheo ndani yake na zingine ambazo hazina vichocheo ndani yake. Kwenye hizi njia ambazo zina vichocheo ndani yake zipo ambazo tunatumia vidonge ambazo mama atatakiwa kumeza kidonge kimoja kila siku. Zipo zinazoitwa COC au Combined Oral Contraceptives, zingine zinaitwa POP, Progesterone Only Pills. Lakini pia vipo vipandikizi ambavyo tunatumia kwa muda wa miaka 3 mpaka miaka 5. Lakini pia kuna sindano ambayo mama anakuwa anachoma kila baada ya miezi 3. Lakini pia kuna vipandikizi ambavyo mama anawekewa, hivi vinakaa kwa miaka 3 mpaka miaka 5. Hizi ni njia za uzazi wa mpango za muda mfupi ambazo ndani yake kuna vichocheo ambavyo vinaingiliana na mzunguko ndani ya mwili. Kuna madhara ambayo yanaweza katokea pale ambapo unaweza ukaamua kuifanya P2 kuwa kama ndio njia yako ya uzazi wa mpango, tofauti na hizi njia zingine ambazo nimekuelezea hapo awali. Madhara ya kwanza, dawa ya P2 kama haitatumika kwenye kipindi cha dharura, cha kwanza inasababisha mvurugiko mkubwa wa mzunguko kwa mwanamke ambaye anatumia mara kwa mara hiyo P2. Kwa kuna muda anaweza akakosa kabisa hedhi zake, lakini pia kuna muda anaweza akapata hedhi ambayo ni kubwa, lakini kuna muda anaweza akapata hedhi ambayo ni ndogo sana, na kuna muda anaweza asipate kabisa. Madhara ya pili ya kutumia P2 kama njia ya uzazi wa mpango mara kwa mara ni inaweza ikampelekea kupata mimba ikatungwa nje ya mfuko wa kizazi. Sana sana inaenda kutungwa kwenye mirija ya uzazi, kwa sababu P2 ndani yake kuna kichocheo ambacho kinaitwa progestins, ambacho hii progestin inasababisha, cha kwanza inasababisha uchevushaji wa yai kuchelewa, lakini pia inaweza ikasababisha ile mitembeo ya mirija ya uzazi kupungua, ambayo hupelekea mimba itakapotungwa kutungwa nje kwenye hiyo mirija, kutungwa nje kwenye ule mji wa mimba ambao unatakiwa ifike. Lakini kitu cha muhimu cha kuzingatia ni kwamba P2 inazuia mimba isiyotarajiwa iwapo itatumika ndani ya masaa 72. Pale utakapowahi kuitumia baada ya kufanya kushirikiana tendo na bila kutumia kinga, pale utakapowahi kutumia ndipo matokeo yake yanakuwa mazuri zaidi. Kama itatumika zaidi ya masaa 72, uwezo wake wa kufanya kazi unapungua kwa kiwango kikubwa. Lakini pia lazima tujue kwamba
Wakazi wa kijiji cha Ndoroboni, kata ya Kwamtoro, halmashauri ya wilaya ya Chemba, wametakiwa kutumia fursa mbalimbali zinazoendelea kutolewa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, hususan kwenye sekta ya kilimo ili waweze kupiga hatua kwenye maendeleo yaliyokusudiwa na serikali. Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule aliyesema hayo Aprili 29, 2026 alipokuwa akizungumza na wakazi hao kwenye mkutano wa hadhara uliolenga kusikiliza na kutatua kero za wananchi wakati wa ziara ya kikazi aliyoifanya katika halmashauri hiyo iliyokwenda sambamba na ukaguzi wa miradi ya maendeleo.
Kuangalia vyoo na vitu vingine vilivyowekwa na mambo mengi yaliyofanyika kwenye afya, tulipata jumla ya shilingi 61,782,305 katika sekta hii moja ya afya. Lakini katika sekta ya elimu, madarasa, nyumba za walimu na vingine vilivyofanyika, tulipata shilingi 100,200,000 katika sekta moja ya elimu. Lakini pia tuliweza kupata shilingi milioni 56 kutoka kwa wadau wetu wa Aga Khan. Na mimi ninakumbuka mwaka huu tukiwa tunasherehekea sherehe ya wanawake, niliwaona watu wametoka huku wanasema sisi tunafanya biashara, tutasaidia ni Aga Khan Foundation. Mnakumbuka? Hasa wengi walikuwa wanawake wanawake hivi, lakini wale wanafanya hivyo kwa sababu ya ridhaa ya Mheshimiwa Rais, bila yeye kuambia nendeni kwa wananchi wangu, Yale watu tusingewaona. Lakini tulipata fedha kutoka TARURA kurekebisha rekebisha. Nimesikia barabara ilivyosema watu wameguna, naona leo waliposikia TARURA yupo na TANROADS hapa wajiandae. Lakini pamoja na hiyo yako mambo aliyoyafanya japo kwa kiasi chake. Kwenye barabara tuliweza kupata shilingi milioni 90. Lakini hapa kwa Mtoro pia tulipata fedha kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu shilingi milioni 17 na laki 4. Kuna wenzetu hapa wachache walipata, yawezekana hatujapata wengine, lakini mambo hayo yanaenda kwa zamu. Lakini niwashukuru wananchi wa kwa Mtoro. Nimeambiwa wananchi hawa wakasema kazi hii sio ya Mheshimiwa Dr. Samia peke yake, hata sisi lazima tumuunge mkono. Kwa akileta fedha kwenye miradi na nyie mnasema tunasogeza hiki, tunasogeza mchanga, mnasaidia zile kazi na kuanzisha miradi yenu. Mchango wa wananchi wa kwa Mtoro peke yake wa kujitolea ni
Divisheni ya elimu sekondari wilaya ya Kongwa imefanya kikao kazi cha tathmini ya matokeo ya mitihani ya majaribio iliyofanywa na wanafunzi wa kidato cha pili na cha nne kuanzia mwezi Januari hadi Machi 2026. Katika kikao hicho kilichofanyika Aprili 29, 2026 katika ukumbi wa shule ya wasichana St. Francis, kimejumuisha maafisa elimu kata 22 za wilaya ya Kongwa, wakuu wa shule, makamu wakuu wa shule na walimu wa taaluma wa shule za sekondari kwa lengo la kujadiliana mikakati mbalimbali itakayosaidia kupata matokeo bora na ya juu katika mitihani ya taifa.
Ilikuwa na malengo makuu mawili. Kwanza, hawa ndio wadau ambao wanaweza kuleta tija kwenye matokeo ya kielimu. Hivyo tumewakusanya hawa wote ili waweze kuja sasa na kauli ya pamoja kuweza kujenga matokeo haya tunayoyatarajia. Sasa katika kikao hiki, baada ya hii hoja ya kwanza, tumekuwa na hoja ya pili ambayo tulikuwa tunafanya tathmini. Tathmini ya matokeo ya mitihani ya majaribio kabla ya mtihani wa mwisho wa kitaifa. Hivyo tumeweza kufanya tathmini hii ambayo imeongozwa na viongozi wetu tuliowateua wa TAHOSA ambao wamesimamia zoezi hili ili tuweze kuona matokeo jinsi yalivyo. Tumeweza kuona hiyo tathmini na tumeweza kujadili kwa pamoja. Tumejadiliana, tumekuwa na mdahalo mkubwa, maafisa taaluma wamechangia, makamu mkuu wa shule wamechangia, wakuu wa shule na maafisa elimu kata. Sasa baada ya hapo tumeweka maazimio ya pamoja. Maazimio haya ndio yatakuwa dira na kama mwongozo wetu wa kusimamia kuhakikisha mwisho wa siku, mwisho wa mwaka tunapata matokeo makubwa na wilaya ya Kongwa inatoka ikiwa kidedea kwa matokeo mazuri.
Kwanza kabisa nipende kuwashukuru viongozi wetu wa ngazi ya wilaya, hasa kutoka ngazi ya elimu sekondari, kwa kuonelea kwamba ni vema kuandaa kikao hiki. Tumeweka maazimio mbalimbali, takriban maazimio 12. Tunaamini sasa sisi tukiwa ni walimu ambao ndio watekelezaji wakuu wa haya maazimio, tutaenda kuyafanyia kazi ili tuweze kuongeza ufaulu. Tulipokuwa kwenye kikao tumeona ufaulu wetu umeongezeka kutoka GPA ya 5 mpaka GPA ya 3. Kwa hiyo tunaamini tukienda kuweka mkazo, tukaenda kuwasimamia wale wanafunzi wetu ipasavyo, basi tutaweza kuibuka kidedea hasa kwenye mitihani inayofuata na hatimaye kwenye mtihani wetu wa taifa ambao tunataraji wanafunzi wetu wa kidato cha pili na kidato cha nne kwa mwaka 2026 wanaenda kuifanya.
Na kwenye robo hii imefanyika mitihani mingi ambayo tumeweza kupitia matokeo na kuona changamoto ambazo zimejitokeza, lakini pia tumeweka maazimio kwa pamoja tukishirikiana na maafisa elimu wa wilaya kuhakikisha kuwa tunafikisha shule pale ambapo tunafikia kwenye malengo ambayo ya kiwilaya na kimkoa, lakini pia kitaifa. Lakini tuna maazimio kadhaa ambayo tumeyaweka ambayo tunategemea kuyasimamia na kuhakikisha kuwa maazimio hayo yanatekelezwa kwenye level ya shule, lakini pia kwa kushirikiana na afisa elimu wilaya na wakuu wa shule tutahakikisha kuwa walimu kwa nafasi yao wanatekeleza wajibu wao na kuhakikisha kuwa maazimio yale yanatekelezwa kama tulivyokubaliana na kutengeneza matokeo chanya ambayo mwisho wa siku yataifanya wilaya kufika katika nafasi nzuri na kimkoa na kitaifa.
Na sasa mtazamaji, karibu katika kipengele cha hazina za Dodoma. Tuungane na afisa utalii kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Bi Amina Hamisi akitujuza juu ya pori la akiba la Swagaswaga lililopo katika wilaya ya Chemba.
Katika hazina za Dodoma tunazungumzia pori la akiba Swagaswaga. Pori hili liko umbali wa kilomita 147 kutoka Dodoma mjini, na pori hili lilitangazwa rasmi mwaka 1997 kupitia tangazo la serikali namba 72. Kivutio hiki kinafikika kwa njia ya barabara na pia kwa wageni ambao wanatoka nje ya mkoa wa Dodoma wanaweza kusafiri kwa ndege hadi uwanja wa ndege wa Dodoma na kisha kuendelea kwa kumalizia kipande kilichobaki kwa njia ya barabara hadi pori la akiba Swagaswaga. Pori hili liko katika wilaya za Chemba na Kondoa za mkoa wa Dodoma. Muda mzuri wa kutembelea pori la akiba Swagaswaga ni kati ya mwezi Juni hadi Disemba. Jina Swagaswaga linarejea kipindi cha wakoloni wakati Waarabu walipokuwa wakisafirisha watumwa, pembe za ndovu pamoja na bidhaa zingine kutoka Tanganyika kupitia mkoa wa Singida kwenda Tanga na kusafirisha bidhaa hizo hadi Asia. Waliunda njia ambayo ilipita kwenye msitu uliopo katika pori la akiba Swagaswaga, ambapo walisikika wakiwaambia wasaidizi wao pamoja na watumwa songa songa, wakimaanisha kwamba watumwa waendelee kusonga mbele. Baada ya tukio hilo, mkazi wa kijiji cha Mtiriangwi ambacho kinapatikana katika wilaya ya Kondoa aliupa msitu huo jina la Songa kwa lengo la kuenzi tukio hilo. Baadaye wafanyabiashara kutoka Somalia walitumia njia hiyo hiyo kusafirisha mifugo yao hadi pwani. Safari yao ilikuwa ngumu na ya kuchosha, na hivyo walihitaji sehemu ya kupumzika, na walifanya hivyo kwa kupiga kambi katika kilima kilichopo kilomita 1 kaskazini mwa pori la akiba Swagaswaga. Ili kuendelea na safari yao, walisikika wakiwaambia wasaidizi wao swaga swaga, wakimaanisha kwamba wasaidizi waendelee kuswaga mifugo kwa lengo la kuendelea na safari. Baada ya tukio hilo, wakazi wa kijiji cha Mtiriangwi walikipa jina kilima kile na kukiita Swagaswaga, jina ambalo hadi leo ndio limekuwa rasmi kwa pori letu la akiba Swagaswaga. Hadi sasa kuna alama ambazo zinaonyesha njia ambako ilipita kaskazini mwa pori la akiba Swagaswaga. Shughuli ambazo zinaweza kufanyika katika pori la akiba Swagaswaga. Katika pori la akiba Swagaswaga zipo shughuli mbalimbali za utalii ambazo zinaweza kufanyika, ikiwemo utalii wa picha, utalii wa kupanda milima, utalii wa kuota jua, utalii wa kutazama nyota, utalii wa kihistoria pamoja na utalii wa ngoma za asili, ambapo wageni wanaweza kupata fursa ya kutazama ngoma za asili ya kabila la Wasandawe na kufurahia pamoja. Upekee wa pori la akiba Swagaswaga. Pori la akiba Swagaswaga lina upekee ukilinganisha na vivutio vingine, ikiwemo uwepo wa michoro ya miambani ambayo inaaminika ilichorwa miaka zaidi ya 2000 iliyopita, na michoro hiyo ilichorwa kwa rangi nyekundu ikionyesha wanyama, binadamu, ndege, na iliashiria shughuli ambazo zilikuwa zikifanywa na binadamu wa kale katika maeneo haya ambao ni wakusanyaji na wawindaji. Upekee mwingine ni uwepo wa magofu ya Wajerumani ambayo yanaaminika yalijengwa kabla ya vita vya kwanza vya dunia na yalijengwa katika kilima cha Gitau. Upekee mwingine ni uwepo wa mimea na wanyama. Pori la akiba lina mimea na wanyama pamoja na ndege wa aina tofauti tofauti ikiwemo tembo, swala, simba, njiwa pamoja na korongo. Upekee mwingine wa pori la akiba Swagaswaga ni uwepo wa msitu wa miombo ambao ni makazi ya wanyama. Upekee mwingine pia ni ngoma za asili ambapo mgeni anapotembelea pori hili anapata fursa ya kuona na kufurahia ngoma ya asili ya kabila la Wasandawe. Umuhimu wa pori la akiba Swagaswaga. Pori hili ni muhimu kwa utalii ambapo wageni kutoka ndani na nje ya mkoa wa Dodoma hutembelea pori hili kwa shughuli za utalii na hivyo kuiongezea serikali mapato. Umuhimu mwingine ni shughuli za mafunzo ambapo wanafunzi hutembelea pori hili kwa lengo la kujifunza kuhusu mimea, wanyama, ndege pamoja na michoro ya miambani. Lakini vile vile pia pori hili ni muhimu kwa shughuli za utafiti ambapo watu mbalimbali hufanya tafiti za mimea, wanyama, ndege na hata michoro ya miambani pia. Nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha watu wote kutoka ndani na nje ya mkoa wa Dodoma kutembelea pori la akiba Swagaswaga na kujionea rasilimali hii tuliorithishwa na mababu zetu Ili waweze pia kujifunza namna nzuri ya kuhifadhi rasilimali zetu kwa vizazi vijavyo.
Naam, mtazamaji wa Dodoma RSTV, na hapa ndio tunatamatisha yaliyojiri juma hili ndani ya mkoa wa Dodoma. Lakini kabla sijakuacha, hebu tena nikukumbushe habari kuu juma hili ambayo ni maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi mwaka 2026 ambayo kimkoa yamefanyika katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, ambapo rai imetolewa kwa wafanyakazi wa mkoa huu kufanya kazi kwa bidii kuanzia ngazi za juu hadi zile za chini, kwani uwepo wao ndani ya makao makuu ya nchi ni fursa. Katika kipengele cha afya kwanza, umepata uelewa wa uzazi wa mpango kutoka kwa daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, Ipyana Mwabwalwa. Na hazina za Dodoma, umefahamu kuhusu pori la akiba Swaga Swaga lililopo wilaya ya Chemba. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha taarifa hizi, mimi ni Helen Minja, hadi juma lijalo.